Watu wamepanda jukwaa akasema, Rais William Ruto, wache kukopa pesa, usikope pesa, tunataka mambo ya mkopo muache kabisa. Miezi 6 iliyopita walikuwa wanaambia watoto wetu Gen Z, muende barabara, msikubali serikali ya Rais Ruto iongeze ushuru. Sasa nikakaa nikajiuliza, hii watu wanaambia rais usiongeze ushuru, usitafute ushuru hapa, usiombe loan, usitafute pesa ya kujenga naye mabarabara, kujenga naye mahospitali, kujenga naye reli kutoka Nairobi hadi Uganda, kupanua hii barabara ambayo imetua watu wetu, karibu each and every family from the western part of the Kenya wamepoteza watu kwa hii barabara Naivasha kwenda Nairobi. Sasa anatuambia kwamba rais asitafute pesa ya kutengeneza hiyo barabara. Nikajiuliza, hii watu wanataka William Ruto afanye uchawi ama afanye miujiza? Sababu hutaki atafute ushuru, hutaki atafute mambo ya mkopo, asitafute na asitafute ushuru. Unataka Rais William Ruto aendeshe nchi kwa namna gani? Na the same people walinyamaza wakati Uhuru Kenyatta aliomba pesa na kutumia kiholela, aliomba from 1.2 trillion mpaka 10 trillion, hawakuongelesha Uhuru kumwambia asiombe mkopo. Kwani akili ilikuwa imelala ama ilikuwa imeenda leave ama ilikuwa wapi? Ndio wameamka saa hii wakaona ni kama kuna njia nyingine ya kuendesha Kenya tofauti yenye ilikuwa inafanywa tangu Uhuru. Tukue fair kama binadamu, tukue fair kama Wakenya, kwa rais na viongozi wale wengine wote, tusiongee kulingana na ile.